TMI Segerea 2020, usiogope. Naam, twende tena pamoja. TMI Segerea 2020, usiogope. Naam, tunaendelea kukaribisha tena katika mikutano yetu hii mizuri inayorushwa moja kwa moja kutoka katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Segerea hapa jijini Dar es Salaam. Na leo ikiwa ni siku ya nne, mwanzo kabisa mikutano yetu hii mikubwa ambayo inaenda kuchukua takribani siku 21. Ni kwa nini upange kukosa mkutano huu mkubwa? Na katika mikutano yetu hii mizuri tumeendelea kubarikiwa na vipindi vingi, mahusiano ya familia, mahusiano ya Kristo na ndugu zetu Waislamu, lakini pia kipindi cha afya na hotuba ya neno la Mungu. Ni vipindi mbalimbali ambavyo vimeendelea kutubariki katika mikutano yetu hii mikubwa. Na siku ya leo tena tutaenda kumkaribisha Pastor Silas Odero akija na somo nalosema jiandae utajibu, akija na somo nalosema njia ya kuelekea katika mahusiano yenye tija na faida. Na hii ni series ya masomo mbalimbali ambayo amekuwa akianza toka mikutano yetu hii ilipoanza. Lakini kabla pastor hajasimama, tunaenda kuikaribisha kile kikundi cha Given Singers. Watakuja na wimbo unaosema upendo wako Bwana. Na hiki ni kikundi ambacho kinahudumu hapa kanisani, pia ni kikundi cha uinjilisti, kimekuwa mbaraka mkubwa sana. Kwa hiyo wakati wa jioni kitatufungulia vipindi vya leo, na baada hapa Pastor Silas Odero atasimama kwa ajili ya somo la leo. Mungu apate kuwabariki sana na karibuni kwa vipindi vinavyoendelea.
Ya, asante mafundi mitambo kwa kuturudisha tena hewani. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ya wakati huu kabla hatujaanza somo letu la leo, ningependa tupate wimbo mfupi kidogo ambao unaweza ukatusaidia kufungua akili zetu katika kujifunza somo letu la kaya na familia. Elimu na ujuzi naweza vipata nikiwa shuleni, kama ni mali kwa kufanya kazi, lakini jambo moja nalo ni fumbo akilini mwangu, najiuliza nitapataje majibu? Kwa macho yangu sitaweza kujua binti gani anafaa kuwa mwenzi wangu. Wewe uonaye ndani na nje, niwezeshe kukutana naye aliye sehemu yangu.
Ni mambo ambayo waliwahi kutendewa na marafiki zao. Huenda kuna wakati ulikuwa na shida ya kiuchumi au shida ya kifedha kwa namna moja ama nyingine, na rafiki yako huyo akawa amekusaidia kwa namna moja ama nyingine. Huenda ilikuwa ni kupata kazi na yeye ana nafasi mahali fulani pale ofisini, na kama wewe ni mwanakwaya uko hapa katika kwaya nzuri inayoimba, na huyu kiongozi wa nyimbo ambaye ni mwalimu akakupatia fursa pengine ya kuimba solo katika kwaya nzima. Na kwa jinsi hiyo, kwa kadri unavyo utafakari sawa na kile ambacho amekufanyia. Kwa hiyo wengi hujikuta wakiingia katika mahusiano kwa sababu ya kutaka kulipa fadhila ama kurejesha hisani ya vile walivyotendewa na wenzi wao. Na watu ambao wanaingia katika mahusiano kwa jinsi hii, ndoa zao huwa hazina furaha, maana mara nyingi huwa ni ya upande mmoja tu ambao unakuwa umejitoa, na aina hiyo ya kujitoa huko sio ile aina ya upendo ambao tumekuwa tukiuzungumzia wenye kuleta matokeo mazuri katika safari yetu ya mahusiano na hatimaye kuwa na ndoa na familia njema ambazo Mungu atatukuzwa ndani yake. Lakini leo tuangalie mambo mengine manne ambayo yamesalia. Jambo la pili, kutokana na mbali na hilo jambo la kwanza, tutaangalia aina nyingine ya kosa ambalo wenzi wengi hulifanya wanapohitaji kuingia katika mahusiano. Na kuelewana kwa mambo haya itatusaidia pia kuelewana na mambo mengine ambayo tutakwenda kujifunza kuanzia kesho na siku zinazofuata. Aina nyingine ya kosa ambalo linafanywa ni watu kuingia katika upendo kwa kubanwa na haja ya ngono. Na aina hii ya upendo kwa kitaalamu inajulikana kama randy kind of love. Na watu wengi sana ambao wanaingia katika mahusiano ya namna hii ni wale ambao si kana kwamba wanawapenda wale wenzi wao au marafiki zao, la hasha, bali kwa sababu ya kuwa na haja ya tendo la ndoa, kwa sababu ya kuwa na haja ya kupata muda wa faragha na wenzi wao, hujikuta wakiingia katika mahusiano na watu ambao hawakukusudia kabisa katika maisha yao. Mathalani, niwape tu mfano rahisi. Katika mianzo tu ya mwaka huu, channel ya TBC iliwahi kurusha kisa kimoja cha kusikitisha kule nchini, kule mjini Mwanza. Yule binti mlemavu ambaye alikuwa na ujauzito, na bibi wa yule binti alikuwa anajiuliza na kushangaa, amepataje binti yake kupata nini ujauzito, na wakati ni mlemavu na anavujwa na mate kwenye kinywa chake na hali yake si nzuri sana. Na kwa jinsi hiyo, wako watu ambao, yuko mtu ambaye alijitokeza na akaamua kufanya au kushiriki tendo la ndoa na binti yule na akampatia ujauzito. So hiyo ni mfano tu wa namna ya watu ambao wanaingia katika mahusiano kwa ajili ya kubanwa na haja ya tendo la ndoa. Na ndoa nyingi au wenzi wengi ambao leo katika nyumba zao hakuna furaha, hakuna umoja, hakuna upendo, ni kwa sababu huenda kwa namna moja ama nyingine wenzi hawa waliingia katika mahusiano kwa njia hiyo, na hii walifanya ili kuficha aibu kulingana na nafasi walizokuwa nazo makanisani kwa namna moja ama nyingine, na ili kuendelea kutunza nafasi au cheo alichokuwa nacho, anaamua kuoa au kumweka ndani mwenzi aliyekuwa naye. Na hiyo ni aina ya kosa ambalo linafanywa na wengi katika maisha haya ya mahusiano na nyumba zetu kukosa kuwa mbingu ndogo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo upendo wa randi ama upendo wa kubanwa na haja ya ngono si upendo mzuri, maana wengi wanaojihusisha na aina hii ya urafiki wanapopata ujauzito utafuta kuficha makosa yao na hatimaye huamua kuwaoa wenzi wao licha ya ukweli kwamba hawakuwapenda ama hawakuwachagua toka moyoni ili waweze kuwa wake zao au waume zao katika siku za usoni. Lakini jambo la tatu au kosa la tatu ambalo linafanywa na wengi ni kuingia katika mahusiano kwa sababu ya marafiki au wenzi wao wana nafasi fulani za juu, ima kanisani au kule maofisini au katika jamii. Watu ambao wanaonekana kama kioo cha jamii, na watu wanaamua kuingia katika mahusiano na watu maarufu wakidhani ya kwamba kwa kukaa na mtu maarufu katika safari ya mahusiano wanaweza wakawa na nyumba nzuri kwa namna moja ama nyingine. Na aina hii ya upendo au kosa hili ambalo tunalitazama katika siku ya leo linajulikana kama excitement kind of love. Ni kosa ambalo linafanywa na wengi sana kuingia katika mahusiano kwa njia ya namna hiyo. Usiingie katika mahusiano yoyote yale ya kimapenzi kwa sababu ya haiba ya mtu, muonekano wa mtu na jinsi anavyothaminika katika jamii kwa namna moja ama nyingine, kikawa ndiyo sababu au kigezo cha wewe kuamua kuingia katika mahusiano pamoja naye. Ukifanya hivyo utakosea sana na Utakuwa unajipotezea muda kwa namna moja ama nyingine. Lakini aina nyingine ya upendo au kosa linalofanywa na watu wengi wanapoingia katika mahusiano na hatimaye nyumba zetu kukosa makusudi mapana ambayo Mungu ameyakusudia ya kuwa na mahusiano yenye tija na mafanikio, ni upendo ambao kwao huchochewa na muonekano wa nje, yani the lust kind of love. Watu wengi huwa wana amua kuingia katika mahusiano kwa kutazama vile vinavyoonekana kwa nje. Wanadanganyika na maumbile ima ya wanawake au ya wanaume kwa habari ya mivuto waliokuwa nayo, na kwa jinsi hiyo wanadhani katika uzuri huo wa nje unaoonekana wanaweza wakapata kitu kilicho bora kwa ndani, na kumbe jambo hilo sio kweli na sio sahihi kwa namna moja ama nyingine. Kwa upendo wako au safari yako ya mahusiano, au usije ukafanya kosa la kuingia katika safari ya mahusiano kwa kugiribiwa au kwa kurubuniwa na uzuri wa nje wa mwenzi wako kwa namna moja ama nyingine. Angalia vigezo na masharti vya msingi, ziangalie kanuni za namna bora ya kuwa na mahusiano yenye tija kwa namna moja ama nyingine, itakusaidia kabla ya kuingia katika mahusiano haya yenye tija na mafanikio katika safari ya ndoa. So upendo huu wa kutazama mambo ya nje, mara nyingi wahanga wakubwa ni wanaume. Wanaume wengi, by beholding we become changed. Tunaweza tukaona wadada wazuri au wamama wazuri walioumbwa kwa namna ya ajabu na jinsi ya kutisha, na kwa maumbile yao tukavutiwa na tukadhani ya kwamba watu wenye mionekano ya namna hiyo wanaweza wakawa wake bora, au wanaume ambao ni mahandsome, wameumbwa vizuri, wazuri wa sura, mfano akina Yusufu, ndio ambao wanastahili kuwa wanaume bora kuliko wanaume wengine ambao hawaonekani kuwa na uzuri wowote wa nje. Mambo hayo hayapaswi kuingizwa au haupaswi kufanya kosa hilo unapoingia katika mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu maumbile ya nje huwa yanabadilika. Mathalan, pata picha mama ambaye umemuoa kwa sasa, kabla hajapata ujauzito na kujifungua mtoto uliye naye alikuwa na umbile zuri. Mara nyingi wazazi au akina mama wanapokuwa wanaleta mibaraka nyumbani, maumbile yao hubadilika. Kwa kama utakuwa ulimpenda kwa sababu ya maumbile aliyokuwa nayo, wakati huu mara baada ya kujifungua unaweza ukapoteza nguvu ya upendo wako kwake na usione thamani yake tena. Na wanaume wengi ambao wameingia katika mahusiano au katika ndoa kwa njia hiyo wamekuwa wakiwatendea vibaya wenzi wao. Lakini kuna ajali katika maisha, ujafa haujaumbika, wahenga walisema. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kuingia katika mahusiano unafahamu vigezo vya msingi ambavyo vitakusaidia kuwa na maisha mazuri katika ndoa, na utakuwa na tija na mafanikio katika kumhudumia mwenzi wako. Aina ya mwisho au kosa lingine la mwisho ambalo linafanywa na wengi kabla ya kuingia katika wanapoingia katika mahusiano ni kuingia kwa aina ya upendo wa harara ambao tunaita kwa Kiingereza the infatuation kind of love. Na upendo huu wa harara ni upendo mbaya ambao umeyaumiza maisha ya vijana wengi na wenzi wengi walioko ndani ya ndoa zao na wale ambao wako tu katika mahusiano ya kawaida. Lakini upendo huu wa harara una tabia gani? Unawezaje kujua? Nini ishara ambazo zinaweza zikanisaidia kufahamiana na mambo hayo? Jambo la kwanza ni lazima ujue, ili uweze kuwa na mahusiano yenye tija na mafanikio, unahitaji kuwa na nguzo zile mbili za msingi, ukiachana na yale mawe ambayo tuliyaona matano ya kwanza kabisa ya kuyafahamu kabla ya kuingia katika mahusiano. Ili uweze kuwa na mahusiano mazuri, uweze kuwa na nyumba nzuri, uweze kuwa na familia nzuri, mambo haya mawili yanahitaji kueleweka vizuri katika maisha yako, ambayo kwayo katika aina hii ya upendo wa harara hayapo kabisa katika mahusiano ya wengi. Kwa mfano, ili uweze kufurahia mahusiano yako na mwenzi uliye naye, unahitaji kuona ama kuufunua upendo wa agape, upendo wa kweli, the unconditional love, upendo usiokuwa na masharti, kumpenda mtu vile alivyo na kujua kwa nini umeamua kumpenda na kumfanya kuwa sehemu ya maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Lakini sehemu ya pili ni kujitambua wewe mwenyewe, knowing yourself. Unahitaji nini? Ni lazima ujue mapungufu yako, ni lazima ujue pia na uwezo ulio nao katika kumhudumia au kumfanya mwenzi wako awe mtu mwenye amani na mwenye kujivunia kuwa nawe katika maisha yake. So mambo haya yanapoonekana kutaradadi katika akili za wenzi, ndipo unapoweza kuendelea na safari yako katika namna iliyo njema.
Kuwepo kwa upendo wa agape na wewe mwenyewe kutambua vile ulivyo na unataka nini na mapungufu uliyokuwa nayo, ili mwenzi wako ambao utaingia naye katika mahusiano ajue namna ya kuyabeba na namna ya kujaza hayo mapungufu ili muweze kutembea pamoja. Lakini katika upendo huu wa harara, yani upendo wa msisimko, the infatuation kind of love, mambo haya mawili kwanza hayapo. Hakuna upendo huo wa kweli wa kumpenda mtu vile alivyo. Ni lazima uwe na kitu ili uweze kupendwa kwa namna moja ama nyingine. Jambo la pili, huwa watu hawa au wenzi wanaoingia katika aina hii ya upendo huwa hawajali hisia za watu wengine, bali hisia zao wenyewe. Mathalan, kwa mfano, katika aina hii ya upendo ambalo ni kosa linalofanywa na wengi wengi wanaoingia katika aina hii ya upendo, lengo la kwanza kabisa ni ngono. Kwa hiyo ngono kabla ya ndoa ndio wimbo mkuu katika aina hii ya mahusiano ya harara. Ikiwa na mwenzi wa maisha, ima ni msichana au ni mvulana, anakutongoza na anahitaji uweze kushiriki naye tendo la ndoa kabla ya ndoa, basi ujue huyo mtu hana safari ambayo kwayo itakusaidia wewe kufikia malengo yako ya kuwa na mahusiano yenye tija na mafanikio. Kwa maana tendo la ndoa ni zawadi ambayo kwayo inapaswa kutunzwa mpaka wakati wa ndoa. Lakini jambo la pili katika aina hii ya mahusiano ambayo ni mabaya kabisa, hayapaswi kulelewa ama kupewa kipaumbele, ni kwamba huwa upande mmoja unakuwa mtumwa wa upande mwingine. Kwa mfano, unaweza ukashindwa, unaweza ukaamua kuwa unampigia simu mara kwa mara mwenzi wako kumjulia hali, ima ni asubuhi au ni mchana au ni jioni. Unaweza ukawa unamuuliza hata maswali ya huba, maswali ya kimahusiano mazuri ambayo yanaweza akachochea mahusiano yenu kusonga mbele. Lakini utakuja kugundua pale unapoamua kukaa kimya, wala usimjulie hali au kumuuliza yale maswali ambayo kwayo yanakufanya ujisikie amani, yeye hana muda wa kukutafuta. Kwa hiyo yeye akikutafuta, anakutafuta kwa jambo moja tu, yaani swala la mahusiano, kwa maana ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo aina hii ya upendo, tabia yake nyingine ni hiyo kwamba upande mmoja unakuwa mtumwa wa upande mwingine. Lakini tabia nyingine ya aina hii ya upendo ambao watu wengi pia huufumbia macho na kukubali kuingia katika safari ya mahusiano ya ndoa ni kwamba hapa huwa hakuna hofu ya jina la Mungu. Kwa hiyo watu huwa wanainua hisia zao, watu huwa wanainua mapenzi yao, na mapenzi ya Mungu yanaachwa kando. Vipindi vya ibada au mambo ya kiroho hayana nafasi katika aina hii ya upendo. Na kwa jinsi hiyo, kama tuliona mwanzo, ili uweze kuwa na safari nzuri ya mahusiano yenye tija na mafanikio, ni lazima uanze na Mungu na umalize na Mungu. Katika aina hii ya upendo huwa hakuna. Watu huwa wanaweka shida chini na kutupa mikono juu, na hatimaye wanakula raha za dunia ambazo kwazo kimsingi jina la Mungu linatukanwa ndani yake. So katika aina hii ya upendo watu wengi pia wamekuwa wakijikuta kuwa wahanga kwa namna moja ama nyingine. Lakini aina hii ya upendo huwa hauzingatii majukumu mara baada ya mahusiano hayo. Kila mmoja ana fikra zake za namna ya kuendesha maisha. Kila mmoja anabeba furushi lake la majukumu. Na kwa jinsi hiyo, unapokuwa na shida kwa namna moja ama nyingine, mwenzi wako hawezi kukusaidia ama hawezi kunyosha mkono wa usaidizi ili kukufanya ujisikie amani, furaha na kupona katika shida uliyokuwa nayo. Ni aina ya upendo ambao ni wenye upofu, hauangalii mambo ya msingi wala hauulizi mambo ya msingi. So katika mambo haya manne ndipo ambapo unaweza ukaona makosa haya yakifanywa na watu wengi, na katika mambo hayo unaweza ukagundua ya kwamba furaha inakosekana katika nyumba zetu. Muda wetu umekwenda na nifanye tu summary ndogo kisha niwaache. Jambo la kwanza, usifanye kosa unapohitaji kuingia katika mahusiano, ya kuingia katika mahusiano ya safari hii ya mahusiano, urafiki, uchumba na hatimaye ndoa, kwa sababu ya upendo wa kulipa fadhila, kutaka kulipa fadhila juu ya kile ambacho rafiki yako amekutendea. Jambo la pili, kumbuka usiingie katika mahusiano kwa sababu ya kubanwa na haja. Huenda umefanya kosa mahali fulani na mwenzi uliye naye umempatia ujauzito, lakini kama huyo mwanamke hajajaa katika vigezo na masharti, waone wachungaji na watu wengine walio na uzoefu katika mahusiano wakusaidie namna bora ya kutatua changamoto hiyo ili ufanye maamuzi yenye tija na yenye afya ambayo nyumba yako itakuwa na furaha na amani. Lakini nzuri zaidi, usishiriki ama usiguse mpaka utakapokuwa umeoa. Jambo la tatu, hakikisha ingia katika mahusiano na mwenzi ambaye anatimiza vigezo na masharti vya kiroho, yani spiritual standards, na wala sio mivuto katika jamii au pale ofisini kwa sababu ya cheo chake au kwa sababu ya nguvu yake na mambo kama hayo. Lakini jambo lingine, hakikisha ya kwamba usiingie katika mahusiano kwa sababu ya harara. Na jambo la mwisho, usifanye maamuzi ya kumpatia mtu maisha yako au moyo wako kwa sababu ya uzuri wake wa nje aliyokuwa nao. Nabii Suleiman alayhi salam anamaliza kwa kusema ya kwamba uzuri uhadaa na upendeleo ni ubatili. Kwa hiyo kuwa makini kabla ya kufanya maamuzi. Mungu awabariki. Kesho tena tutakuwa na mada nyingine ambayo itatusaidia kusonga mbele kwa kina katika safari yetu ya kuwa na mahusiano yenye tija pamoja na mafanikio. Basi tuombe. Asante Mungu, tunakushukuru tunapotoka sasa na kupisha kipindi kingine. Tunaomba Bwana upate kuwabariki wahadhiri wanaokuja na wabariki na washiriki wetu pia, wale ambao wako katika kanisa hili na wale ambao wako kule wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube. Bariki mafundi mitambo, kwa ndivyo tuombavyo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, Bwana mkombozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini. Amina.
Segerea TMI 2020, usiogope. Rabel Husna Kul Wakat. Basi tunaendelea kukushukuru na tufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na YouTube. Mungu apate kukubariki sana. Aliyetoka hivi punde ni Pastor Silas Odero, na Pastor Silas Odero amekuwa na masomo mazuri sana, na hii ni series ya kichwa cha somo kinachosema njia ya kuelekea katika mahusiano yenye tija na faida. Na leo amekuja na somo linalosema makosa yanayofanywa na wengi wanapoingia katika mahusiano. Pastor amegusa makosa, lakini pia amegusa suluhisho za makosa hayo. Kwa hiyo Mungu apate kuwabariki sana. Lakini zaidi kwa maswali au jambo lolote la changamoto, ungependa kupata msaada kutoka kwa pastor, hizi ndizo namba zake za simu: 0678 83 49 94. Nitazirudia: 0678 83 49 94. Hizo ndizo namba ambazo Pastor Silas Odero utampata moja kwa moja. Lakini tunaendelea kushukuru ambao mnatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunaye dada Neema Kache. Dada Neema Kache, Mungu apate kubariki sana. Huyu anatokea kule Falme za Kiarabu, Qatar. Mungu akubariki wewe na kundi lako lote. Mungu awabariki sana. Lakini pia tunaye Vincent Tumaini, anasema nawapata barabara. Kaka Tumaini, asante sana. Caroline Chuma anasema nawapata vizuri kutoka kule Mbeya City. Basi kwa kuwa tumepata bure na tutoe bure. Mungu awabariki sana. Na wanaokuja hivi punde ni kile kikundi chetu cha kasida cha Tumaini kwa Uzao wa Ibrahimu, na watakuja, na baada ya hapo mhadhiri Mapima atasimama kwa ajili ya somo la leo. Mungu apate kukubariki sana.
Majida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina. Ya Rabbi ya Rabbi anta kalima. Ya Rabbi ya Rabbi anta majida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. Ya Rabbi, ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, ya Rabbi, anta al-majida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bwana Yesu wasifiwe. Rabbil husna kullu wakat. Basi Mwenyezi Mungu ametujalia tena fursa nyingine ya kuweza kukusanyika katika kituo chetu hiki, na amekujalia wewe ambaye uko katika eneo mbalimbali katika pande za ulimwengu kuweza kuungana pamoja nasi katika kituo hiki cha hapa Segerea ili kuendelea na hutuba zetu, kuendelea na mafundisho na chambuzi zetu mbalimbali ambazo zinakujia kupitia kipindi hiki cha Tumaini kwa Uzao wa Ibrahim katika mikutano hii ya Usiogope ambayo tumekuwa nayo, na sasa tukiwa tunaendelea katika wiki hii ya kwanza ya mikutano yetu. Ama kabla sijaanza.
mpaka mwisho, katika jina la Masihi Yesu Kristo tunaomba, amen. Niwakumbushe ya kwamba tumekuwa na uchambuzi wa mada, na mada hii ambayo tumekuwa nayo ni mada yenye kichwa kinachosema kitabu kisichokuwa na shaka. Katika mada hii ya uchambuzi tulianza kuangalia vile ambavyo maandiko haya ya Biblia ambayo tutayatumia katika mikutano hii namna yalivyopatikana maandiko haya. Tulianza kutazama tukaona kwa nini tunapaswa kuwa na vitabu, yani kulikuwa na ulazima gani sisi wanadamu tuweze kuletewa vitabu. Halafu tukaangalia nini hasa chimbuko la hivyo vitabu tulivyo navyo, kwa maana ya Biblia ambayo ndani yake ina vitabu mbalimbali, kuna Taurat, kuna Zaburi, kuna Injili na kuna vitabu vya manabii mbalimbali ambao viko ndani ya Biblia. Kwa hivyo tukaangalia kwa ujumla wake, na tukasema ya kwamba somo hili kwa ujumla linalenga kutusaidia kuelewa vile ambavyo kitabu hiki ambacho Mwenyezi Mungu alitupatia ni kitabu ambacho kinaweza kutumika kuwa msingi wa kutujengea matumaini, kwa sababu kila mwanadamu anahitaji baada ya dunia hii aweze kupata fursa ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Rafiki zangu Waarabu wanasema aingie fil janna ama jannat, kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ni kusudi la kila mmoja. Sasa ili tuweze kuingia kwenye hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu akatupatia kitabu ambacho kinalenga kutupatia maelekezo muhimu ambayo kila mwanadamu anatakiwa kuyatekeleza na hatimaye atengeneze mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu yatakayomwezesha kuishi na Mwenyezi Mungu baada ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu tulionao. Kwa hivyo hilo tuliliona katika mada zilizopita, na leo tunaendelea na uchambuzi huu wa kitabu kisichokuwa na shaka. Kwa hivyo katika mada ya leo, katika mwendelezo wa leo, tunaendelea kuweka ushahidi ama tunaendelea kukaza ushahidi muhimu utakaoendelea kutuyakinishia bila shaka ya kwamba maandiko haya ya Biblia au maandiko ya Taurati, Zaburi na Injili ni maandiko ambayo yana chimbuko kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ya kwamba haikuwa ubunifu wa mwanadamu. Wanadamu walitumika tu na Mwenyezi Mungu, lakini mwanadamu matumaini. Na ukweli ni kwamba ni kitabu kinachoenea duniani. Leo ukifuatilia takwimu utaona ya kwamba kama kuna kitabu ambacho kinauzwa kwa kiwango cha juu ama kinasambazwa kwa kiwango cha juu ni kitabu cha maandiko ya Biblia. Na utaona kule mwanzoni ilikuwa kidogo ni ngumu, maana kule mwanzoni kabla ya kugundulika kwa teknolojia ya uchapaji vitabu viliandikwa kwa mkono. Yaani ilikuwa watu wanaweza wanakaa majopo kwa majopo wanatumia mkono kurekodi ama kuandika vitabu. Na hata Biblia inasemekana katika historia ingelichukua zaidi ama ilichukua zaidi ya mwaka mmoja. Kulikuwa na watu walikuwa wanataka kujaribu kuandika, ilikuwa ingewagharimu zaidi ya mwaka mzima, na wakaona hiyo kazi ni nzito sana kuifanya. Lakini baadaye tunaona ya kwamba ikagundulika njia ya awali ambayo nayo pia haikuwa njia mwafaka zaidi. Hii ilikuwa ni njia ya kuchora ukurasa wote wa maandishi, alafu kisha wanachonga ubao, alafu baada ya hapo ule ubao unapakwa wino maalum, alafu wanachukua ule wino wanaenda kwenye zile papyrus au kwenye yale matete wanabandika, ndipo wanaunda yale magombo. Kwa hiyo walitumia mfumo wa namna hiyo, lakini bado ikaonekana kwamba mfumo huu nao haukuwa mfumo rafiki na ulikuwa ni mfumo ambao si mzuri katika swala zima la spidi ama ile kasi ya utengenezaji wa kitabu. Na ndipo baadaye historia inaonyesha ya kwamba mashine ikagundulika kule katika nchi ya Ujerumani. Mashine ambayo iligundulika na mtu mmoja anaitwa Gutenberg. Ni Mjerumani, huyu ni fundi ambaye ameishi kipindi hicho cha mwaka 1398 mpaka mwaka 1468. Yeye ni fundi. Kwa hivyo huyu akatengeneza Mashine ambayo ilikuwa ni mashine ya kutumia herufi au herufi za metalia za kusogezeka. Kwa hivyo ilikuwa ni metalia za kusogeza namna hiyo, na ndipo baadaye mashine hiyo ikaanza kuchapisha Biblia katika mwaka 1445 ndio Biblia ikachapishwa, na hivyo uvumbuzi huo ndio ukaleta mapinduzi katika swala la teknolojia, na hivyo kuwezesha vitabu kuanza kuchapwa kwa kasi kubwa. Na kwa namna hiyo basi Biblia ikaenea katika dunia nzima. Sasa leo kuna baadhi ya watu wanasema ati hii Biblia imetiwa mikono ya mwanadamu, au Biblia hii imeingizwa ufundi wa watu fulani ambao wana nia mbaya, na kwa hivyo wakaharibu Biblia. Kwa hivyo kama wakisema hivyo, maanake hawa watu wanatuambia kwamba hii Biblia si ya kutumainiwa, na sisi tunatafuta matumaini, na ndio maana kipindi kinasema tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Sasa kama kile ambacho ndio msingi wa matumaini tunaambiwa hakiwezi kutumainiwa, basi ina maana hatuna matumaini. Ndio maana tunatumia muda huu kufanya uchambuzi wa kina ili kuelewa juu ya kitabu hiki kisichokuwa na shaka. Sasa niwarejeshe jana. Labda niulize rafiki yangu Elia, upo? Msomaji upo Elia? Haya, msomaji wangu yuko pale.
Naam.
Upo?
Ya, nipo mwalimu.
Asante sana. Jana niwakumbushe kwamba katika kufanya uchambuzi wa mada hii tulianza kwanza kuangalia kwamba je, ni mambo gani ambayo yanadhihirishwa katika mafunuo ya vitabu vinavyoaminika katika ulimwengu wa dini ambayo yanaweza kutusaidia kutambua ya kwamba maandiko ya Biblia ni maandiko ya kitabu ambacho kinaweza kuaminiwa na ni kitabu kisichokuwa na shaka. Tukaona ushahidi wa ndani jana kwenye kitabu cha Petro. Hebu rejea pale Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu anasemaje? Twende pale. Aha.
Naam, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19.
1:19, twende.
Biblia Takatifu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kinasema, nasi tuna lile neno la unabii
Inasemaje? Sasa maandiko anasema nasi tuna lile neno la unabii. Twende.
lililo imara zaidi,
Tena maandiko anasema hilo neno la unabii ni neno lililo imara zaidi. Twende.
ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza,
Ambalo tukiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. Twende.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza,
Twende. Endelea. Sasa maandiko anasema mkijua neno hili kwanza. Twende.
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Ya kwamba sasa maandiko anasema hakuna unabii katika maandiko. Twende.
upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu,
Ambao wapaswa kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu. Twende.
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Sasa maandiko ndio yanaeleza kwamba haya maneno ambayo manabii waliletewa, uwahai ama ufunuo, je, uliletwa kwa matakwa yao au la? Na ndio Biblia inasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Twende. Ndiyo.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
Aha. Sasa maandiko yanasema bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Twende.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Inasema wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo maandiko ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo tunaona ushahidi wa ndani unaonyesha ya kwamba Biblia haikuwa na chimbuko linalotokana na utashi wa mwanadamu, bali ilikuwa ni mafunuo ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia manabii, na hao manabii ndio ambao waliweza kuyaweka kwenye rekodi mafunuo hayo, na hatimaye tukapata kitabu kinachoitwa Biblia. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona. Sasa huo ni ushahidi wa ndani, na tumeona jana katika utangulizi wa chambuzi hizi. Sasa leo tunataka tuangalie ushahidi wa nje. Je, ndani ya vitabu vingine vya dini ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa imani, hususan ndani ya msahafu wa Qur'an ambao unaaminika na kutumika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, wenyewe unasemaje? Je, hivi hivyo vitabu, yani Taurati ya Nabii Musa na Injili ya Bwana Yesu na Zaburi ya Nabii Daud na vitabu vya Yeremia na manabii wengine walio katika Biblia, je, ni vitabu vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ama ulikuwa ni ubunifu wa mwanadamu? Hilo ndio jambo ambalo tunakwenda kuliangalia. Na naomba niwajulishe tu kitu kimoja katika historia. Mpishano kati ya Yesu, tumchukulie Yesu kwanza, kati ya Yesu Na Mtume Muhammad anayeaminika katika umma wa Kiislamu wamepishana kwa zaidi ya miaka 600. Kwa maana ya kwamba Bwana Yesu alipaa kwenda mbinguni mwaka 31 AD na alipoondoka mwaka wa 31, na tunaposema mwaka wa 31 ni ndani ya miaka hii 2020. Kwa hivyo kule chini kabisa wakati miaka ndio inaanza. Kwa hiyo mwaka wa 31 Yesu ama Isa bin Maryam akaenda mbinguni, na baada ya kuondoka kwa Nabii Isa bin Maryam ndipo Muhammad anakuja kuzaliwa mwaka wa 570 baada ya Yesu kuondoka. Na Muhammad alipozaliwa sio kwamba ndo alianzisha imani ya Uislamu, la hasha. Alipokuwa amezaliwa, baadaye alikaa kidogo na Waarabu akaendelea kukua, na baadaye ndio akajitenga kwenda kwenye mapango anaitwa Jabal Ila, ambako inaaminika kwamba alitokewa na ndipo Uislamu na akaletewa wahai, mafunuo yake ambayo yanaaminika katika upande wa rafiki zetu wapendwa wa umma wa Kiislamu, na baadaye ndipo alipoasisi imani ya Uislamu, na mwaka wa 622 ndipo imani ya Uislamu ikawa imeanza, kwa maana ya kalenda ya Uislamu, wakati Muhammad alipotoka mji wa Maka na kwenda Yathriba ama mji wa Madina. Kwa ndipo mwaka wa 622 imani ikaanza. Sasa ukiangalia tangu Bwana Yesu alipoondoka na hadi ujio wa Muhammad ni zaidi ya tofauti ya miaka 600. Sasa Bwana Yesu alipoondoka, ina maana alishafunga swala zima la Injili na vitabu vya kale vilikuwepo. Ndio maana hata ukisoma Luka 4:16 utaona Yesu aliingia kwenye sinagogi na akakuta kuna gombo la Nabii Isaya. Kwa tayari magombo yalikuwepo zama zile. Sasa Bwana Yesu alipokuwa ameenda zake na Muhammad akaja miaka 600 baadaye. Sasa ndio tunakwenda kumwangalia Muhammad kupitia mafunuo aliyokuja nayo, kuona je, kwa mujibu wa mafunuo hayo, je, mafunuo ya Qur'an yanakubaliana na ukweli ya kwamba yale mafunuo ya nyuma ya Biblia ni ya Mwenyezi Mungu ama yalitoka katika utashi wa mwanadamu? Hebu tuende msomaji wangu Elia, uko sawa? Hebu tuanze na kitabu cha kwanza ama Taurati. Tuanze na Taurati ya Nabii Musa. Qur'ani inasemaje kuhusu Taurati ya Nabii Musa? Hebu tuende katika sura ya 28 aya ya 48 ndani ya Qur'an. Taurati ya Nabii Musa ilitoka wapi kwa mujibu wa Qur'an? Tuanzie na Taurati. Na Taurati ina vitabu zaidi ya vitano. Taurati ya Nabii Musa vinaitwa Torah ama vitabu vya sharia. Qur'an inasemaje? Aha.
Inasema, lakini ilipoijia haki kutoka kwetu, walisema,
Inasemaje? Ndiyo. Twende. Inasema lakini ilipowajia haki kutoka kwetu walisema. Twende.
mbona hakupewa kama yale aliyopewa Musa
Shusha kidogo pale chini, mic kidogo. Anasema mbona hakupewa kama yale aliyopewa Musa?
ya kugeuza fimbo nyoka?
Twende. Aligeuza fimbo kuwa ni nyoka.
Je, hawakuyakataa yale aliyopewa Musa zamani?
Ndiyo. Kwanza Qur'ani inasema hawakuyakataa yale aliyopewa Musa zamani. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hiyo, Qur'ani inakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia Musa yale mafunuo ya Taurati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia Nabii Musa.
Amen.
Hebu nenda 2:53 Qur'an. Surati al-Baqara sura ya pili aya 53. Tuone hapa namna vitabu vyote vya dini vinavyokubaliana na ukweli ya kwamba maandiko au mafunuo ya awali ya Biblia yametoka kwa Mwenyezi Mungu na haya kwamba hayakutoka kwa akili na utashi wa mwanadamu. 2:53, twende kwa haraka, twende.
Inasema, nakumbukeni tulimpa Musa kitabu
Inasemaje? Sasa ndivyo Qur'ani inasema, wa ataina Musa alkitaba, na kumbukeni tulipompa Musa kitabu. Twende.
kilichokusanya kila wanayoyahitaji
Walfurqana, ambacho kimekusanya kila wanayohitaji. Twende.
na cha kupambanua baina ya yale yaliyo haki na yasiyokuwa na haki, ili mpate kuongoka.
Sasa Qur'ani inasema hicho kitabu ambacho alipewa Nabii Musa kilikuwa kinapambanua baina ya yaliyo haki na yasiyo haki ili mpate kuongoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an, Qur'ani inakiri ya kwamba Taurati ya Nabii Musa ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia Nabii Musa, na ya kwamba Taurati hiyo ililetwa kwa Nabii Musa ili kupambanua baina yaliyo haki na yasiyo haki, ili wanadamu waweze kupata tumaini, ili uzao wa Ibrahimu uweze kupata tumaini, ili wapate kuongoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msahafu wa Qur'ani hapo unathibitisha bayana kabisa ya kwamba Taurati ilitoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Amen.
Hebu tuangalie Zaburi ya Nabii Daud, Qur'ani inasemaje? Twende katika sura ya 17 aya 55.
Ama twende 4:153 kabisa, Qur'an 4:153. Qur'an inasemaje kuhusu Taurat, Zabur ya Daud? Maandiko yanasemaje? Sura ya 4 aya 100, sura ile ya 4 aya 163. Twende pale.
Naam, inasema tumekuletea wahai
Inasemaje? Kwa Muhammad anaambiwa tumekuletea wahai, twende.
kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine,
Anasema kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine, twende.
na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismaili na Isaka
Kwa hiyo Qur'ani inakiri pia kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapelekea wakina Ishaka mafunuo, twende.
na Yakubu na kizazi chake,
Na anasema mafunuo hayo pia Mwenyezi Mungu aliwapelekea Yakub ama Yakobo na kizazi cha Yakobo, twende.
na kama tulivyowapelekea Isa
Na anasema na kama tulivyowapelekea
na kama tulivyowapelekea Isa
na kama alivyopelekewa Nabii Isa, twende, na alivyopelekewa Ayubu.
na Ayubu na Yunus
Angalia, manabii wote wanatajwa ndani ya Qur'an kwamba wote walipewa mafunuo na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anatajwa Ayubu, anatajwa Isa bin Maryam na mwingine nani? Twende. Pamoja na Yona, twende, na Haruni, twende, pamoja na Suleiman.
na Harun na Suleiman na Daudi tukampa Zaburi.
Sasa andiko linamalizia linasema waataina Daudi zaburan, na Daudi tukampa Zaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata msaafu wa Qur'an unakubaliana na ukweli ya kwamba Zaburi ilikuwa ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alikifunua na akampatia Daudi. Kwa hivyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hata mimi huwa nashangaa tunaposoma haya maandiko ya Qur'an, alafu leo akitokea mtu anakwambia kwamba vitabu hivyo si vitabu vya kuaminiwa, mtu huyo kamwe hapaswi kupewa nafasi katika masikio ya wanadamu, maana anazungumza kile ambacho kinapingana hata na vitabu ambavyo vinaaminika na vinatumika katika ulimwengu wa kidini. Kwa hiyo utaona Daudi naye akapewa Zaburi. Je, habari gani kuhusu Isa bin Maryam au Bwana Yesu? Sura ya 5 aya 47. Qur'ani inathibitishaje kwamba je, Injili ya Bwana Yesu nayo iliandikwa ama kubuniwa na mwanadamu ama ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha wahai na kumpatia Bwana Yesu na hatimaye wafuasi wake walioandika? Twende pale 5:47 Qur'ani inasemaje?
5 Inasema watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
47. Nasemaje? Sasa sikiliza vizuri. Qur'ani inasema waliyaukum ahlul injili bima anzala Allahu fihi, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Naomba urudie kidogo pale Elia.
Watu wa Injili
Inasema watu wa Injili,
wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
anasema wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumbe Injili imeteremshwa na Mwenyezi Mungu, wala sio akili ya mwanadamu, wala si kwamba ati kulikuwa na maaskofu fulani wakaenda kukaa Tabora kiparapara. Maana nisikia kuna watu fulani wanahubiri mahali wanasema kuna maaskofu walikaa Tabora kiparapara, alafu wao ndo wakaanza kurekebisha Biblia wakasema tutoe hili tuingize lile. Maandiko hata ya Qur'ani yanasema waliyaukum ahlul injil bima anzala Allahu fihi, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko haya, Injili inatajwa bayana kuwa iliteremshwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na si kwamba ilibuniwa na wanadamu kama inavyodaiwa. Kwa hivyo vitabu vyote vya dini, ndugu zangu, vinathibitisha ya kwamba Biblia ni mafunuo ambayo hayatokani na utashi wa mwanadamu, bali mwanadamu alifunuliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ya kwamba haikuwa tu ni kitabu kilichoandikwa kama riwaya ama kama hadithi ambazo zimebuniwa na wanadamu. Lakini pamoja na hayo, tukienda katika Qur'an sura ya 16 aya 43. Ninachoshukuru hata Qur'an tukufu, kitabu kitukufu ambacho kinaaminika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, bado mbali na kueleza kwamba maandiko ya Biblia yameteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini bado Qur'an inaeleza umuhimu wa maandiko ya Biblia. Sasa naomba usikize vizuri, katika sura ya 16 aya 43 inaeleza nafasi ya Biblia na umuhimu wake.
Twende pale 16:43 Qur'an inasemaje?
Inasema, nasi hatukuwapeleka kwa mitume kabla yako,
Aha. Qur'an inasema wama arsalna min qablika, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako. Twende.
isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Qur'an inasema illa rijalan nuhi ilaihim, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai, tuliwapatia revelation, tuliwapatia mafunuo. Twende.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu
Ndio. Sasa Qur'ani inasema faasalu ahla zikri, basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale.
vya kale, ikiwa ninyi hamjui.
Twende. Ikiwa ninyi hamjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema. Inasema faasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa ninyi hamjui. Kwa hiyo lugha hii ama aya hii inaonyesha umuhimu wa Biblia. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwa mfano msahafu wa Qur'an ama Qur'an tukufu inaposema waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ambazo ni Taurati, Zaburi na Injili vya manabii. Waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa ninyi hamjui. Tamko hilo linaonyesha kuwa, nitatumia lugha rahisi uelewe. Tamko hilo linaonyesha kuwa Biblia ni sawasawa na hospitali ya rufaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mgonjwa leo anapokuwa anaumwa akapelekwa dispensary ikashindikana, akapelekwa hospitali ya wilaya ikashindikana, akapelekwa hospitali ya mkoa ikashindikana, ndipo wanasema huyu tumpatie rufaa aende kwenye hospitali ya rufaa. Anatolewa anapelekwa Muhimbili. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hizi hospitali za chini zimeshindwa aidha kwa taaluma au kwa vifaa. Sasa wanaenda mahali ambapo kuna uhakika zaidi wa kutoa suluhisho. Na ndiyo Qur'ani inasema kama mkihitilafiana kwa jambo lolote ndani ya hii Qur'an, basi nendeni katika kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa ninyi hamjui. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Qur'an inaonyesha kuwa Biblia ni suluhisho kwenye mambo magumu yanayoshindikana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii ni ishara ama ni kiashiria ya kwamba kitabu hiki ni kitabu ambacho kinapaswa kuaminiwa na wanadamu. Kwa hivyo huu ni ushahidi wa nje ndani ya Qur'an. Lakini katika ushahidi wa nje mwingine, hata ukienda kwenye masuala ya kisayansi bado yanathibitisha ya kwamba Biblia ni kitabu cha kweli. Maana sayansi ni pana mno. Mimi nitaomba nizungumzie tu kwenye swala la sayansi ya uchimbuzi sasa, au ama uchimbuzi tunaita excavation, uchimbuzi. Ama masuala ya archaeology wanaita, ambayo ni elimu ya kisayansi inayohusu masalia ya zana za kale zilizotumiwa kipindi cha mwanadamu wa kale. Hata ukienda kule utaona kuna uthibitisho ambao ulijitokeza ukaonyesha ya kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka. Kwa namna gani? Kwa mfano, huko nyuma walikuwepo wapinzani ama wakosoaji ambao walihoji juu ya ukweli wa maandiko ya Biblia, hususan pale yanapotamka kuhusu uwepo wa taifa la watu wanaoitwa Wahiti katika Biblia, ambao wanapatikana kwenye Waamuzi 1 mstari wa 26 na kuendelea. Kuna watu wanaitwa Wahiti. Kwa hivyo wakawepo watu wakasema, hii Biblia inaongopa bwana. Yaani huko nyuma kweli kulikuwa na taifa linaitwa Wahiti. Hii Biblia ni alufulela ulela bwana, inapiga tu story za kufurahisha baraza. Kwa hivyo hawa watu wakajaribu kukosoa wanavyoweza. Lakini baadaye sawa wataalamu wa masuala ya archaeology ama uchimbaji hawa, baada ya uchimbuzi wao ndipo ikathibitika ya kuwa ni kweli kulikuwa na taifa hilo lililokaliwa na Wahiti ambao lilikuwa kaskazini mwa Syria na Uturuki. Kwa hiyo hawa watu walikuja baadaye wakafanya uchimbuzi, wakakuta kuna kumbukumbu mbalimbali zinazoonyesha ya kwamba kweli kulikuwa na hilo taifa kwa njia ya uchimbuzi. Lakini sio hilo tu, hata kuna wengine walikosoa juu ya habari ya Danieli. Danieli huyu nabii Danieli katika Biblia anapomtaja mfalme anaitwa Belshaza kama mfalme wa mwisho wa Babeli, watu wakakosoa wakasema ni uongo, hapakuwa na huyo mfalme anaitwa Belshaza. Lakini jambo hilo pamoja na kwamba lilibezwa na wakosoaji na walidai ya kwamba kitabu Danieli ni ubunifu wa kitamthilia, maana kimetaja mfalme ambaye huenda hakuwepo katika historia. Lakini ushahidi wa kiuchimbuzi ukaonyeshaje baadaye kidogo?
Mara watafiti au archaeologisti wakagundua vibao kadhaa vya udongo vilivyofukuliwa chini, na vilipounganishwa vibao hivyo vikasimulia habari nzima na kuweka bayana juu ya kuwepo kwa mfalme anaitwa Belshaza. Maana walikuta jina la mfalme kwenye vibao vya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakathibitisha na wakakiri ya kwamba kumbe mafunuo ya Mwenyezi Mungu yaliyo kwenye mkusanyiko wa Biblia ni maneno ya kweli ambayo Mwenyezi Mungu aliwafunulia manabii wake. Kwa hivyo hilo nalo likagundulika. Na hata wengine walikuwa wakikanusha juu ya uwepo wa wakili wa Kirumi. Wakili wa Kirumi anaitwa Pontio Pilato, ambaye alilazimishwa kumhukumu Bwana Yesu. Tutakuja kuona vizuri habari ya mada hii, maana leo kuna utata katika ulimwengu wa imani. Wengine wasema Nabii Isa hajafa, wengine wasema Bwana Yesu amekufa. Kwa hiyo tutafanya uchambuzi wa kina kwa kwenda katika uchambuzi mpana ndani ya ulimwengu wa imani. Kwa hivyo hata huyu wakili anaitwa Pontio Pilato ambaye alilazimishwa kumhukumu Bwana Yesu, huyu alitiliwa mashaka kama kweli aliwahi kuwepo duniani sana sana. Lakini wachumbuzi wa arkeolojia wakapata ukweli wa hili baada ya kugundua pia kibao cha mawe chenye jina la Pontio Pilato walipokuwa wanafanya uchimbuzi wao. Kwa hiyo utaona ukienda kwa wanasayansi wote nao wanathibitisha ukweli wa Biblia. Ukirudi katika msahafu wa Qur'an nao unathibitisha ukweli wa Biblia. Kwa kimsingi utaona ya kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kama kulikuwa kuna watu ambao wamekurubuni ama kulikuwa na watu ambao wameleta ushawishi kwenye maisha yako na ukafika mahali ukasema hii Biblia si kitabu cha kweli, kupitia ushahidi huu na kupitia uchambuzi huu unapaswa kufikiria upya mtazamo na fikra ulizonazo, na hatimaye kwa neema ya Mwenyezi Mungu uweze kubadilisha fikra hizo na kuugeukia ukweli huu na kuamini ukweli wa maandiko ya Biblia. Lakini labda nimalizie tu, mbali na uthibitisho huu, wako baadhi ya watu ambao wanatumia baadhi ya maandiko ya Biblia na wakisema hayo maandiko yanathibitisha ya kwamba Biblia si kitabu cha kweli. Sasa naomba nisome, twende kwa haraka, tutafanya uchambuzi wa jumla kwa sababu ya muda wetu tulionao. Yeremia 8:8, na natumika andiko hilo la Yeremia sura ya 8 mstari wa 8. Nitafanya tu uchambuzi wa haraka sana tuweze kumalizia hapo. Yeremia 8 mstari wa 8. Twende Elia, andiko hilo linasemaje? Yeremia sura ya 8 kuanzia mstari wa 8 inasemaje?
Naam. Yeremia sura ya 8 mstari wa 8, Biblia Takatifu inasema, mwasemaje sisi tuna akili
Inasemaje? Sasa naomba usikize vizuri hapo. Biblia inasema mwasemaje? Sisi tuna akili. Twende.
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Biblia inasema na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Twende.
Lakini tazama,
Sasa sikiliza vizuri hapo andiko, maelezo yanayofuatia yanasema lakini tazama. Twende.
kalamu yenye uongo ya waandishi
Inasema kalamu yenye uongo ya waandishi
imeifanya kuwa uongo.
imeifanya Taurati kuwa uongo. Kwa hivyo wengi wanasoma andiko hilo wanasema, si unaona bwana, hata Biblia yenyewe inakubali kwamba Taurati imefanywa kuwa uongo, na andiko kabisa linasema kwamba kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo. Kwa wanasema hiki ni kitabu ambacho pengine hakipaswi kujengewa matumaini kwa uzao wa Ibrahimu au kwa wanadamu ambao wana dhamira ama wana nia ya kuokolewa. Kwa hivyo hakipaswi kutumainiwa. Sasa naomba kwa haraka tufanye uchambuzi kidogo wa Yeremia sura ya 8 mstari wa 8. Sasa labda kabla hatujaanza uchambuzi nikupatie summary ili kurahisisha uchambuzi huu. Kimsingi andiko hilo linalotumika kutoa madai hayo ya kwamba huenda Biblia si kitabu cha kuaminiwa ni andiko ambalo wale wanaotafsiri hivyo kuna makosa kama mawili hivi ambao wanayafanya katika kuchambua ama kusoma hilo andiko. Sasa naomba nikwambie kosa la kwanza. Kosa la kwanza wanaolifanya ni kosa la kutozingatia mfumo wa maelezo yanayotangulia katika hilo andiko. Hilo ni kosa namba moja. Na kosa namba mbili ni kile kitendo cha kutozingatia lugha ya Kiswahili iliyotumika katika hilo andiko. Sasa nitaomba utayagundua haya tutakaporejea tena kusoma, alafu tutoe ufafanuzi tuone, je, andiko hilo linamaanisha kuwa Biblia si ya kweli? Hebu rejea pale Elia, inasemaje?
Naam, Yeremia 8 mstari wa 8 nasema, mwasemaje sisi tuna akili
Nenda kwa haraka, twende. Sasa naomba usikize vizuri, maana kosa la kwanza nilisema ni mfumo wa maelezo, wengi hawazingatii. Andiko inaanza kusema Mwasemaje sisi tuna akili? Twende.
Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Alafu inasema na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Nimesema mwanzoni kwamba wale wanaotafsiri kwamba andiko hilo linaonyesha Biblia ni ya uongo hawazingatii mfumo wa maelezo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza tu kama unazingatia mfumo wa maelezo, andiko lenyewe tu linapoanza linaanza kuonyesha kuwa Taurati ilikuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu andiko linasema mwasemaje sisi tuna akili, maana Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Kwa hivyo Taurati ya Mwenyezi Mungu ilikuwa imehifadhiwa na manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yeremia anasema mwasemaje kwa tendo hilo tuna akili, maana Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, tumeitunza, tumehifadhi. Alafu baada ya kusema hilo sasa ndio anaonyesha, anafanya remoteness, anasema pamoja na kuwa tumehifadhi hii Taurati, pamoja na kwamba tumeitunza Taurati, na anasema lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wakati sisi tumeitunza Taurati, ndipo anasema lakini tazama, jamani, hawa watu hawa wanakuwaje hawa? Sisi tumeitunza Taurati, lakini angalieni hawa watu, wao wanaifanya kuwa ni ya uongo na hali tumeitunza. Kwa hivyo si kwamba Biblia inaposema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo, kwamba ati walienda wakaipora kwa nabii Yeremia wakaanza kuharibu haribu, maana Yeremia aliitunza na manabii wengine walikuwa wametunza yale magombo. Ndio maana hata Yesu alipofika kwenye sinagogi alikuta kuna chuo cha nabii Isaya. Kwa hivyo maandiko yanasema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Sasa swali, ikiwa ilitunzwa na manabii, kuifanya kuwa uongo kulimaanisha kitu gani? Isaya 10:1. Twende kwa haraka pa.
Isaya 10 mstari wa kwanza.
Sura ya 10 mstari wa kwanza inasemaje?
Ole wao wawekao amri zisizo za haki,
Sasa kumbe kuifanya Taurati kuwa uongo ambako kulifanywa na waandishi, kumbe ilikuwa ni wao kuandika vitabu vingine au kutoa maelekezo mengine yaliyo kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyafunua katika Taurati. Ndio maana Isaya hapo anasema ole wao wawekao amri zisizo haki. Twende.
na waandishi waandikao maneno ya ushupavu.
Kumbe kulikuwa kuna waandishi ambao wanaandika maneno ya ushupavu yaliyo kinyume na Taurati ya Mwenyezi Mungu. Kwa tendo hilo ndio ilikuwa kuifanya Taurati kuwa uongo, lakini sio kuiharibu Taurati yenyewe. Hivi ndivyo tunavyoona. Lakini hili neno kuifanya kuwa uongo bado tu kwenye Kiswahili cha kawaida bado ni neno rahisi sana. Kwa mfano, Biblia inaposema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo, haina maana ya kuiharibu. Kwa nini? Kwa mfano tuchukulie wewe umwambie mwenzako, labda kuna mtu amekukorofisha, alafu unamwambia bwana, wewe unanifanya mimi kuwa mjinga. Hivi ukimwambia mtu wewe unanifanya mimi kuwa mjinga, tayari wewe ushakuwa mjinga? La hasha, bali kuna mambo ambayo huyo mwenzako anayafanya ambayo yanataka kutoa kiashiria cha kuonyesha kana kwamba wewe ni mjinga na hali wewe sio mjinga.
Hapana.
Ndio maana unaambia alo, wewe unanifanya mimi kuwa mjinga. Na ndio Yeremia anasema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Ina maana yenyewe sio uongo, bali wameweka hila zao ili ionekane ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naomba niwaambie rafiki zangu leo, maandiko ya Biblia ni kitabu cha kuaminiwa ambacho ni msingi wa matumaini kwa uzao wa Ibrahimu ambao tunahitaji kuokolewa, tunahitaji kwenda Jannat, kwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji kumuona Mwenyezi Mungu. Pia tunapaswa kuamini ukweli ambao uko ndani ya maandiko ya Biblia. Na sasa nitakupatia tu maswali machache ya kumuuliza mtu anayekwambia Biblia imepotoshwa, ama kuna watu walikuja wakaiharibu Biblia. Nenda kamuuliza maswali yafuatayo. Swali namba 1, muulize akwambie, akupatie majina ya hao watu waliokaa kupotosha Biblia. Mwambie aniandikie hayo majina, niwafahamu hao waliopotosha Biblia. Hilo ni swali namba 1. Naomba majina ya wale waliopotosha Biblia. Swali namba 2, mwambie akueleze ni wapi na ni lini upotoshaji huo ulifanyika. Akwambie ni wapi na lini upotoshaji umefanyika. Swali namba 3, ikiwa basi upotoshaji ulifanyika, hii inamaanisha ya kwamba hii Biblia iliyoko sasa kwa maana yao ni kwamba labda si kitabu cha kweli, maana kimepotoshwa. Sasa mpatie swali hili kwamba je, yako wapi sasa magombo ya asili ya vitabu ambavyo havijapotoshwa vilivyokusaidia wewe kugundua kwamba hii tulionayo imepotoshwa? Maana hauwezi ukajua bandia kama hauna original. Kwa hivyo mwambie akuonyeshe original, akwambie haya original iko wapi?
Akuonyeshe bana utaipata mahali fulani, ili hiyo original ikipatikana ndo tunajua kumbe kwa sababu kuna hiyo original basi hii tulionayo ni ya bandia. Lakini kwa ujumla napenda niwaambie asante sana. Napenda niwaambie tunapowaaga kupitia katika sura ya 4 aya 136 ndani ya Qur'an, ninapenda niuweke msingi huu tunapoendelea na mikutano hii. Endelea kutufuatilia tunaponukuu Biblia, tunaponukuu vitabu mbalimbali, endelea kufuatilia, maana maandiko yanaonyesha hususan kwa habari ya Biblia ambayo inajengewa hoja na watu wengi, ni kitabu kinachopaswa kuaminiwa na ni kitabu kisichokuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninawaaga kwa kuuliza Qur'an. Je, Qur'an inasemaje ya kwamba hivi hii Biblia inapaswa kuaminiwa na Wakristo peke yake ama inaweza kuaminiwa na watu wengine au hivyo vitabu vya kale? Twende pale tunapowaaga katika jukwaa hili katika sura ya 4 aya 136 inasemaje? Twende.
Enyi mlioamini,
Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu,
mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
anasema amana billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa rafiki zangu katika umma wa Kiislamu wanaambiwa muamini Mwenyezi Mungu na wamwamini mtume. Twende.
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
Inasema wal kitabi alladhi nanzara ala rasulihi, na kitabu alichoteremsha juu ya mtume wake.
na
Twende. Inasema wal kitabi, mbali na kuamini Qur'an wanaambiwa pia waamini vitabu vingine. Inasema wal kitabi, na vitabu. Twende.
vitabu alivyoviteremsha zamani.
Anasema walkitabi alladhi anzala min kabru, na vitabu alivyoteremsha zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbali na kuamini Qur'an, pia wanapaswa kuamini vitabu ambavyo viliteremshwa huko nyuma, vitabu ambavyo ni Taurati, Zaburi na Injili na vya manabii wengine ambao tulikwisha ainisha vitabu hivyo.
Amen.
Mwenyezi Mungu awajalie sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupatia tafakari na kuendelea kufuatilia chambuzi za mada hizi, na tuyaweke haya mambo na twende tukafanya uchunguzi, maana haya tunazisoma tusome katika vitabu ili tugundue ukweli huu na hatimaye tujenge matumaini, maana uzao wa Ibrahimu ni uzao ambao Mwenyezi Mungu aliweka matumaini, na matumaini hayo yatafunuliwa kupitia katika mikutano hii. Tunapojiandaa kwa vipindi vingine, niwaalike tumuombe Mwenyezi Mungu tunapofunga kipindi hiki. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, asante kutujalia fursa ya kuweza kupitia uchambuzi huu unaotuthibitishia ya kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka, tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Umjalie msikilizaji huyu kuweza kujenga msingi wa imani yake katika Biblia. Mafundisho yatatolewa, nukuu, hata mchungaji Kibunto anapokuja atanukuu katika Biblia. Msaidie bila kujali dini yake aweze kuamini maneno hayo, maana tumethibitishiwa leo katika vitabu vyote kwamba hayo ni mafunuo matukufu yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Uwe pamoja nasi tunapoendelea na vipindi vingine, katika jina la Yesu Masihi tumeomba, amen.
Amen.
Segerea 2020, usiogope. Segerea 2020, usiogope. Basi kwa namna ya pekee kabisa tunaendelea kushukuru, naendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na YouTube. Lakini aliyetoka hapa sasa hivi ni mhadhiri Dominic Mapima akisaidiana na mhadhiri Elia Nestor. Na leo amekuja na kitabu na somo linalosema kitabu kisichokuwa na shaka. Kitabu kisichokuwa na shaka ni kitabu gani?
Kisichokuwa na shaka ni Biblia Takatifu.
Amen. Kitabu kisichokuwa na shaka ni Biblia Takatifu. Zaidi tunawashukuru mnaoendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na YouTube. Bonyokwa kituo chetu pale tunawapata na tunafahamu kwamba mnatufuatilia. Mungu apate kuwabariki sana. Lakini pia Pastor Kenneth Sangawe, Mungu akubariki sana unapoendelea kutufuatilia. Lakini pia Omari Mkeri pamoja na Amina Mbele, Mungu awabariki sana kwa kuwa mnaendelea kutufuatilia.
Sambamba nao Daudi Darabo, Priska Lwangili pamoja na Daudi Daniel, wote tunapata kwa pamoja, mzidi kubarikiwa. Pia tuendelee kumkumbusha ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji aendelee kushare na kusubscribe ili kuweza kuwakumbusha watu wengine kuweza kubarikiwa na ujumbe kama huu.
Amen. Amina sana. Na kipindi kinachofuata sasa hivi ni ule wimbo wetu mzuri wa wimbo namba 44, Hakuna Rafiki Kama Yesu. Na tunawakaribisha wale waimbaji wetu na tushirikiane nao kwa pamoja. Mungu awabariki sana tunapokuwa pamoja katika vipindi vyetu hivi vizuri. TMI 2020, usiogope.
Usiogope. TMI 2020.
Asante sana.
Amina.
Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Wakati ambapo hapo yeye hapana, hapana, wala giza kututenga naye, hapana, hapana. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Aliyesahauliwa naye, hakuna, hakuna. Mkosaji asiyempenda, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Kipawa kama Mwokozi wetu, hakuna, hakuna. Ambaye atanyimwa wokovu, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna.
Kwa heshima mbele za Mungu tusimame tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pasiri juu mbinguni, Mungu mfalme, Mungu mtawala, Mungu mruzuku, asante kwa nafasi nyingine tena jioni ya leo. Asante kwa uhai ambao unaendelea kutupatia watoto wako, na hata umekutubali tena tuweze kuja miguuni pako. Mungu wa mbinguni, tunakuomba ukaendelee kutubariki kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea, na hata vile ambavyo tayari vimeshaendelea. Mungu wetu wa mbinguni, endelea kutupatia usikivu mzuri, endelea kutupatia nguvu ya uongozi wa Roho Mtakatifu inayoweza kufafanua na kuelewa zaidi, ili Bwana kupitia jumbe hizi watoto wako tukapate namna kufahamu zaidi kuliko ilivyo jana. Endelea kutusaidia popote kila mtu anaposikia mara alipo, ukaendelea kumbariki, utuponye Bwana kimwili na hata kiroho, ututakase na utukubali Bwana tuweze kukutana nawe. Baba, asante kwa wasikilizaji walioko katika sehemu mbalimbali katika ulimwengu huu. Endelea kumponya kila mmoja kwa namna na kadiri ya mahitaji yake. Kwa zaidi sana tunaendelea kuwaombea watumishi wako na hata mchungaji ambaye atapanda tena kwa ajili ya neno lako la uzima jioni ya leo. Mungu wa mbinguni, mtie nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ili maneno atakayozungumza Baba yaweze kuleta uponyaji kwa sisi ambao tutakuwa tunaendelea kusikiliza. Endelea kubariki programu hizi, endelea kuleta uponyaji katika siku zote. Asante kwa sababu umesikia na utatenda kwa mengi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Segerea 2020.
Usiogope.
Usiogope.
TMI Segerea 2020.
TMI Segerea 2020.
Usiogope.
Usiogope.
TMI Segerea 2020.
Naam, tunaendelea kushukuru ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambao umedumu kuwa pamoja nasi mpaka muda huu. Tunakusihi uendelee kushare ujumbe huu na kusubscribe ili watu wengi wazidi kupata na kubarikiwa na jumbe kutoka hapa Segerea.
Amen. Na tunaendelea na kichwa kile kikubwa kinachosema usiogope. Zahama, vipi kuhusu zahama za maisha?
Usiogope zahama za maisha.
Milki za dunia,
Usiogope.
habari mbaya.
Usiogope.
Hayo ni masomo mbalimbali ambayo pastor amekusha yaleta kwetu Daniel Kibunto. Na leo anakuja na somo nalosemaje?
Somo leo nasema usiogope maadui.
Ndio, somo la leo nasema kwamba usiogope maadui. Lakini kabla pastor hajasimama kwa yetu ya kanisa la Segerea, watakuja na wimbo, na baada ya wimbo basi pastor atasimama na somo nalosema usiogope maadui.
Kwa hiyo atakuja na wimbo unaosema sasa yatosha.
Amen. Mungu apate kuwabariki sana.
Amina.
Sasa yatosha, ewe mwanapotevu, urejee. Mambo ya dunia yana mwisho wake ndugu. Yesu anasema njoo, nilikufa kwa ajili yako, utatakasika na kuwa kiumbe kipya. Sasa yatosha, ewe mwanapotevu, urejee. Mambo ya dunia yana mwisho wake ndugu. Yesu anasema njoo, nilikufa kwa ajili yako, utatakasika na kuwa kiumbe kipya. Yule ajaye kwangu sitamtupa kabisa, ewe uliyepotea mbali, njoo. Mizigo mizito uliyo nayo atakutoa uwe mwepesi. Ajaye kwa Yesu hatajuta daima. Yule ajaye kwangu sitamtupa kabisa, ewe uliyepotea mbali, njoo. Mizigo mizito uliyo nayo atakutoa uwe mwepesi. Ajaye kwa Yesu hatajuta daima. Yote ya kale yasikuchanganye, rudi kwa Yesu. Yale mabaya hayatakutawala tena, atanyosha nyendo zako na kurejesha furaha yako. Kuishi na Yesu kunaleta tumaini. Yote ya kale yasikuchanganye, rudi kwa Yesu. Yale mabaya hayatakutawala tena, atanyosha nyendo zako Sitamtupa kabisa, ewe uliyepotea mbali, njoo. Mizigo mizito uliyo nayo atakutoa uwe mwepesi. Ajaye kwa Yesu hatajuta daima. Yule ajaye kwangu sitamtupa kabisa, ewe uliyepotea mbali, njoo. Mizigo mizito uliyo nayo atakutoa uwe mwepesi. Ajaye kwa Yesu hatajuta daima.
Segerea 2020. Segerea 2020. Segerea 2020. Jioni hii tena nipende kutumia nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja na sisi, kwa jinsi ambavyo amekulinda na kututunza mimi pamoja na wewe mpaka kufika jioni hii tena. Jambo la kushukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Jioni hii ya leo kwa namna pekee sana na furaha kubwa sana, maana nimeendelea kuona dondoo za comment zikiendelea kumiminika. Wako rafiki zetu wengi wanatufuatilia katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania, ndani na nje ya Dar es Salaam, lakini wako rafiki zetu wanatufuatilia kutoka kule Qatar, nchi za Kiarabu kule. Lakini wako rafiki wengine wanatufuatilia kule Marekani, na wenyewe Mungu awabariki sana. Lakini wako rafiki wengine wanatufuatilia kule Kenya, jamani mubarikiwe sana huko mlipo. Lakini kuna rafiki zetu wengine wanatufuatilia kule Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na jioni hii ya leo tena nipende kukualika sana katika jioni hii ya leo ambao Mungu atakuwa na neno tena la pekee la kusema pamoja nawe pamoja na mimi katika mfululizo wa mikutano hii ya Usiogope. Kila siku Mungu anatupatia dozi kamili ambayo ni zaidi ya juzi na jana. Leo tena keti mkao ambao Mungu ataweza kusema nawe katika jioni hii ya leo katika mfululizo wa masomo haya ya Usiogope. Nipende kuwashukuru sana ambao watangulizi, Mchungaji Odero kwa kipindi chake makini cha familia. Wangapi wamebarikiwa na masomo ya familia? Tukutane hewani kidogo. Lakini nipende kushukuru Mungu sana kwa ajili ya wale ambao walikuwa kwa mhadhiri pamoja na Elia ambao waliongoza kipindi hapa cha mahusiano kati yetu sisi na ndugu zetu umma wa Kiislamu. Mahusiano hayo jinsi ambayo alikuwa anasema kitabu kisoko ambacho hakina shaka, na kitabu hicho ameeleza vizuri jinsi gani ambavyo Biblia imeweza kuthibitishwa katika Qur'ani takatifu. Na kwa sababu hiyo nipende sana kumshukuru mhadhiri Mapima kwa kipindi hicho makini ambacho amekisimamia katika jioni ya leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nipende kushukuru sana Mungu kwa ajili ya waimbaji ambao wametupatia huduma ya waimbaji. Mungu awabariki sana. Waimbaji tunawapenda, tutamani huduma yenu endelee, na hata hivyo naambiwa kwamba kuna waimbaji wengine wataendelea kualikwa na kuwepo katika mikutano hii. Kwa hiyo endelea kukaa mkao kadi ambao siku nazidi kusonga mbele, ndivyo ambavyo tunaendelea kubarikiwa. Lakini nipende kuwapongeza baadhi ya wachungaji ambao wamekuwa wakitutumia comment. Baadhi ya wachungaji ambao wamekutumia comment. Mchungaji kutoka kule Zanzibar, mitaa ya Zanzibar, nawapongeza sana ambao wamekuwa wakitumia comment. Lakini pia wachungaji ambao katika mitaa kadha wa kadha hapa jijini Dar es Salaam, wachungaji wenzangu katika shambani mwa Bwana, ninawashukuru sana na Mungu aweze kuwabariki sana. Jioni hii ya leo tena nipende kukualika katika somo makini la jioni ya leo. Lakini kabla tujaingia katika somo la leo, kesho siku ya Jumatano, kesho tutakuwa na kipindi maalum tutakachokiendesha hapa, kipindi cha maombi. Kipindi cha maombi.
Kwa hiyo endelea kutuma maombi yako kwa namba za simu ambazo unaziona hapo kwenye skrini zikipita. Kwa waratibu wetu ambao wamekuwa wakiratibu mikutano hii, usichoke. Siku ya kesho ni siku maalumu tulioitenga kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili yako wewe msikilizaji ambaye uko mbali na sisi. Kwa hiyo nikualike sana katika siku ya kesho, siku maalum ambayo tutaweza kumuuliza Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya changamoto tunazozipitia kama wanadamu. Habari ya maombi ni ya muhimu katika ulimwengu wa leo. Ungana nasi katika habari ya maombi siku ya kesho. Jana alikuwa na somo makini sana ambao alikuwa anasema, hebu nisikilize kama mlikuwa mna kumbukumbu nzuri. Jana kuzungumza habari gani? Nianze kuwaona hawa ambao wako hapa ambao walikuwepo jana. Wanaokumbuka jana tulizungumza juu ya mambo gani vile? Kumbe mko makini. Usiogope habari namna gani mbaya. Na jana tukajifunza ya kwamba ulimwengu umejazwa habari mbaya. Kila kona habari ni mbaya, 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 mbaya. Na tukajifunza kitu kimoja kwamba unapoona kwamba kuna lundo ama kuna wingi wa habari mbaya kila inapoitwa leo, hiyo ni ishara, hiyo ni ishara, hiyo ni ishara ya pekee sana ya kwamba hakika mfalme yu mlangoni. Jamani, mfalme yu mlangoni. Jana tujifunza mambo makubwa kwamba unapoona hayo yanatokea, mara misiba, magonjwa yasiyokuwa na dawa, unapoona kwamba mambo yazidi kuwa mabaya, tetemeko, vita, njaa, maasi, maporomoko ya maadili na mambo kama hayo yanapojitokeza, taarifa na habari mbaya za namna hiyo, usiogope. Najifunza kisa cha Ayubu. Kati ya mtu ambaye aliweza kupokea habari mbaya ni Ayubu. Pokea habari mbaya kabisa. Lakini tunaona mwishowe baada ya kupokea habari mbaya, Ayubu alirarua mavazi yake na akamsujudia Bwana, akamucha Bwana, akamwomba Bwana, na Mungu alimvusha katikati ya changamoto ya habari mbaya kuhusu familia yake. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni jana, hiyo ilikuwa ni jana. Leo tena Mungu ametupatia mafunuo mengine. Anasema somo la leo, usiogope maadui. Haleluya. Usiogope maadui. Haleluya. Usiogope maadui. Amina. Usiogope maadui. Usiogope maadui ndio somo la leo. Tunaweza tukaomba tena jioni ya leo kidogo ili kwamba tumkaribishe Roho Mtakatifu tena katikati ya somo letu la leo. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kila leo unatupatia mafunuo mapya kwa ajili ya wokovu wa mtu fulani. Ninakusihi jioni ya leo tena Roho Mtakatifu akaweze kutawala kwa namna pekee kwa yule aliye mbali na aliye karibu. Katikati ya somo hili Yesu kazungumze na watu wako. Katikati ya somo hili mtu fulani akaguswe zaidi ya siku zote kusogea karibu na wewe. Asante Kristo, maana utatenda kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Amen. Usiogope maadui. Mara nyingi, sio mara zote, tuna kawaida.